Mpaka unaamua kugombea nafasi kama hii, basi si swala la ndoto, ni jambo ambalo pengine unajua kwamba unamudu au humudu. Mimi kwanza ni establish kitu kimoja muhimu sana, kwamba hii ni haki ya kikatiba, kila ambaye ana sifa ya kuwa nia nafasi hii, sifa zimeelezwa kikatiba. Kwanza hilo mimi nimejiridhisha kwamba hizo sifa mpaka nikaweza kugombea nafasi hii, mimi ninazo na nina zaidi ya sifa hizo, la kwanza. Lakini jingine ni kwamba kikubwa katika uchaguzi huu ni kuambia watu ili wakuchague utafanyia nini. Kitu nataka mjue nyote ni kwamba tangu mapinduzi mpaka leo huyu rais tuliye naye Zanzibar ni rais wa 8, na kila mmoja kafanya kwa mujibu wa muda na hali halisi ilivyo. Kuanzia Mheshimiwa Karume Senior, akaja Mheshimiwa Aboud Jumbe, akaja Sheikh Ali Hassan Mwinyi, wote Mwenyezi Mungu awarehemu hao. Lakini baada ya yeye akaja Sheikh Idrisa, baada ya Sheikh Idrisa amekuja Dr. Salmin, yuko hai, amekuja Rais Karume, amekuja Dr. Shein, na sasa hivi tuna Dr. Mwinyi. Sasa hao kila mmoja kwa wakati wake na kwa mazingira ya wakati huo waliokuwepo wamefanya. Si vizuri hata kidogo ukamsema mtu kwa mabaya yake peke yake. Ili uwe very fair, unamsema na mazuri yake. Kitu ambacho nataka kuwathibitishia ni kwamba mimi, moja ya sifa ambazo zimenivutia ni uzalendo wangu na uzanzibari wangu zaidi. Na kuthibitisheni, sitakebehi, sitalaumu, sitakashifu yote mazuri yaliyofanywa na aliyopita, kwa sababu Mwenyezi Mungu mkubwa. Inawezekana rais wa 9 akawa ni Hamad Masoud. Nasema yako mengi yamefanyika, yawe mazuri yawe mbaya, lakini binadamu hatuko perfect. Sasa hilo vile vile ni vizuri watu wajue, kama kuna rais alifanya mabaya au mazuri, yeye ni binadamu. Kwa hivyo nakuthibitisheni kwamba sitakuwa miongoni mwa wagombea ambao watakebehi mazuri yaliyofanywa, watadharau au watakashifu. Mimi nitakachofanya ni kuhakikisha kwamba yale yote mazuri ambayo yamefanywa mimi nathamini na ajali, na nitaanza pale mwenzangu kama mimi nitakuwa rais wa 9 alipofikia. This is a message to the Zanzibaris and to the nation.